Nimekuwa na mabishano mengi sana na marafiki zangu juu ya tofauti ya China na Marekani, na marafiki zangu huwa wananishinda kwa hoja moja tu kwamba China ni kituo cha wafanyakazi au wataalamu wa bei rahisi na Marekani kuna wataalamu wa bei ghali. Sasa kuna Mmarekani, tena sio Mmarekani wa kawaida, ambaye amekuja na jibu la moja kwa moja kati ya Marekani na China, tofauti yake katika masuala ya wataalamu. Huyu ni rais wa Apple. Wale wazee mnaopenda simu za Apple, kompyuta za Apple, iPad za Apple, msikilizeni rais wenu anachosema. Kwa nini bidhaa zenu zinatengenezwa China na sio Marekani?
There's a confusion about China. The popular conception is that companies come to China because of low labor cost. I'm not sure what part of China they go to, but the truth is China stopped being the low labor cost country many years ago. The reason is because of the skill, the quantity of skill in one location and the type of skill it is. Like the products we do require really advanced tooling, and the precision that you have to have in tooling and working with the materials that we do are state of the art. And the tooling skill is very deep here. You know, in the US, you could have a meeting of tooling engineers and I'm not sure we could fill the room. In China, you could fill multiple football fields. It's that vocational expertise is very deep, very, very deep here.
Msikia eh? Kwa hiyo kwa nini ni ngumu kupata wataalamu Marekani? Hem, tengeneza picha, wewe umezaliwa Marekani. Kazi ya kukupa fedha ya haraka haraka ni ipi? Tena fedha nyingi, sio fedha tu, fedha nyingi. Kucheza basketball, kucheza ngumi, kuimba mziki, kutengeneza picha za mambo yetu, kudensi, kuna pesa za laana. Somea udaktari, hakuna hela. Somea uinjinia, hakuna hela. Hizo zote ni kazi zinazofanywa na wa Mexico, wa Amerika Kusini, wa Nigeria, wa Ghana, wa Kenya, Waswahili wa Tanzania. Hizo ni kazi za Waswahili. Unafikiri ni from nowhere unazaliwa Marekani usiwaze kusomea uinjinia? Huko muswada uliandikwa na watu ambao sio wa Marekani, waliofika pale wana akili kubwa, wakajua kabisa ili tulitawale hili taifa lazima tutengeneze mazingira ya kuwa na kizazi cha mazombi. Yaani kwa maneno mafupi alichokisema rais wa Apple, Marekani ni nchi ya mazombi. Yaani tutumie lugha nyepesi na provocative language niseme, kwa describe wa Marekani ni watu wa aina gani. Kwa nini? Haiwezekani mtu anaimba robo saa au nusu saa jukwaani anapewa dola 30,000, dola 50,000 mpaka dola 100,000, pesa ambayo kuna watu wengine wanafanya kazi miaka 2 kuipata, tena watu wenye professional. Ndugu zangu, Marekani hamjaijua. Nataka niwaambie Marekani hamjaijua, lakini katika hizi zama za social media Marekani mtaijua. Niliwatengenezea video yangu nikawaambia akina Diamond na akina Chief Goodlive ndio wameiangusha Marekani. Nilitumia hiyo picha ili uelewe kwa nini kila kijana akizaliwa anataka awe Diamond. Kila kijana akizaliwa, haya, kuna Chief Goodlive, hatujui anafanya kazi gani, lakini anatuonyesha hela. Bora hata Diamond ana kisingizio cha muziki, unampa hela. Lakini tunajua ana biashara. Diamond ameshatoka kwenye mwanamuziki, sasa hivi ni entrepreneur, ni mjasiriamali. Lakini kilichomtoa kwenye wanamuziki kuwa mjasiriamali ni muziki. Unatengenezaje kizazi cha mazombi? Kwa kumwaga fedha nyingi kwa wanamichezo, watu wa burudani, entertainment, muziki, ngumi, picha zenu hizo, Nesta, kila kitu, na kuto kuwajali walimu. Huwa mimi nawazaga kitu kimoja, ndugu zanguni, hivi hatuwezi kuwa na script yetu sisi wa Tanzania, mtu akiwa ni mwalimu, ule mshahara anaopata kwa mwezi ukawa ni wa kwake wa kula na kununua nguo tu. Manake huyu mwalimu tukamlipia maji, umeme, bando. Yes, kwa dunia ya leo bando ni sehemu muhimu sana kwa mtu ambaye ni mwalimu. Mimi nawazaga nasema hatuwezi kutengeneza mechanism kwa mpumbavu mjinga msomi atakwambia pesa hamna, wakati pesa ipo, mimi naiona.
Kitendo cha wewe kuwa mwalimu, tunakupost labda unaenda Mtwara. Ukifika Mtwara tutakupa kinyumba chako kizuri kabisa, ki self contained, ki bedroom chako, ki master bedroom, kisebule chako, kijiko chako cha kistaff, tunakupa godoro, tunakupa gesi, tunakupa kila kitu cha kuanzia maisha. Kazi yako wewe ni kufocus kufundisha watoto wetu. Haiwezekani. Wewe ni injinia wa kujenga nchi yetu ya Tanzania. Focus yako wewe, mshahara tunaokulipa wewe kama injinia wa kujenga nchi ya Tanzania ni wa kula na kuvaa, usafiri, pakulala, umeme, maji, we will pay for you. Nani asingeipenda kazi ya uinjinia, udaktari, ualimu, security, mapolisi, wanajeshi? Pesa hamna, pesa ipo. JKT isainiwe kwanza, inamiliki ardhi ya Tanzania kama hamtaiona hiyo pesa. Ndugu zangu, hii nchi kuna mikataba watu wameingia. Kuna vitu hatuwezi kuvifanya kwa faida ya nchi yetu. Tuiambie serikali dunia imeshabadilika. Hii sio dunia Marekani akisema inabidi utekeleze. Government officials wananielewa. Dunia imeshapasuka vipande vipande. Hii ni dunia kila mtu apambane na hali yake. Tukienda na hii miswada ya kuwapa akina pesa nyingi akina wavua nguo wakata, you know what I'm talking about. Mnaelewa ninachokizungumza. Marekani nakumbuka shuka kumekucha. Ndugu zangu, turudi kwenye mfumo wa jumuiya ambazo wazungu waliwakuta babu zetu. Faster. Hiyo ndiyo njia ya kuliokoa taifa letu. La sivyo, unajua sitaki kuamini mwaka mzima unaweza kuisha usisikie mtu anaitwa mwalimu amejiua au daktari au polisi. Haya makundi matatu ambayo ndiyo msingi thabiti wa kutengeneza taifa imara, kwetu sisi hatuwajali vizuri. Kwa kutowajali hawa watu wa aina tatu, namaanisha walimu, madaktari na wana usalama wetu, ndiko kulikopelekea anguko la Marekani kama mtawala pekee wa dunia. Hakuna kitu kingine. Yaani ukiniambia kilichoiangusha Marekani, mimi nitakwambia ni internal reason, sababu za ndani ya nchi yao. Marekani bado ina jeshi bora. Marekani ndio bado polisi mkubwa duniani. Ndio process za kumnyang'anya upolisi wa dunia zinafanyika, lakini bado Marekani tunampa heshima yake kama polisi mkuu wa dunia. Lakini hana binadamu wa kutosha. Amejaza wazee wa upinde wa mvua, tunajua Trump ameingia madarakani anaanza kupambana na wazee wa upinde wa mvua jeshini. Hana wataalam, hana manufacturing power kwa sababu hana skilled labor. Watu wanasomea kuvua nguo waingize pesa nyingi. Ndugu zangu, kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa hawa masuperpower wengi wa sasa hivi wa dunia. Namaanisha Marekani, China, Russia, Iran. Kuna vitu vingi sana tunatakiwa tujifunze kwa hawa watu. Ndugu zangu, there is a lot of things we can learn. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnanidhihaki kwa kuwatetea wa China, rais wa Apple amesema Marekani kumejaa wavua nguo, wasanii, wazee wa basketi, wazee wa shortcut. China ukitaka wataalamu wa aina yoyote unajaza uwanja wa mchezo. Yeye mwenyewe akasema you would have filled the stadium. Ametumia hilo neno. Take away hapa ni nini? Lazima tuwe na sera ya kuwajali wataalamu wetu, ili wale watu wenye passion ya kusomea utaalamu fulani waone thamani kusomea kile kitu. Thamani ya kitu inashuka pale watu wa sehemu husika hawathaminiki. Kwa nini watu hawapendi kusomea ualimu? Kwa nini watu hawapendi kusomea udaktari, uinjinia? Kwa sababu watu katika fani hiyo hawathaminiki. Tukitengeneza sera ya kuwajali hawa watu, utaona watu watakavyojazana kwenye hiyo field, na hivyo ndivyo uhuru kamili wa taifa unavyopatikana. Marekani imepoteza uhuru kamili kwa kutokuwa na wataalamu wengi. Ilizoea kupita kwenye shule za mataifa mengine na kuwatongoza watu. Huwa nawapa kile kisa cha jamaa walikuja shuleni kwangu, wananiambia faulu chemistry, physics, mathematics, tupeleke New York, tukusomeshe mpaka New York. Mimi nilikuwa sielewi maana yake. Juzi Ukraine huo na Russia ndo Marekani mmoja ananiambia huko hatunaga watu, kazi yetu ni kupita mataifa mengine na kuwaiba watu kwa kisingizio cha kuwasaidia. Watanzania, kuna vitu muhimu sana Tunaweza tukajifunza kwa haya mataifa ambayo yanapoteza udhibiti wa dunia, akina Marekani, akina Uingereza, European Union in general, na kuna vitu vingi tunaweza kujifunza kwa haya mataifa ambayo yanachipukia kuchukua kijiti cha kutawala dunia, China, Russia and Iran. Waswahili, tuelimike, tusiwe wasomi.